Okay, let me introduce myself to the world you know. My name is Charles Michael, you were my favorite boy. Had a gala lover just the way you flow. I'm from BM Online TV. Now you know. Karibuni sana kwenye kipindi cha The Interview. It has been a long time hatujaonana wanangu. Mimi naitwa Charles to the mic, unaweza niita Sokolo, Sokolo Brand, the CEO kutoka hapa BM Online TV. Leo nimekuwa blessed sana na mwanangu bonge moja la producer kutokea kanda ya Ziwa, anatokea Mwanza, Tanzania, anaitwa Shivo. Tuko naye hapa, tutapiga story nyingi nyingi sana kuhusu kazi yake ya muziki na vitu vingine ambavyo anavifanya. Bro, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Moja kati ya kitu ambacho kimenifanya nikutafute ni kazi ambayo nimeisikia kwenye EP ya msanii Nina, msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi, inaitwa Mr. Liongo. So ni kazi ambayo imetoka, ni kazi kubwa na inaloteti vizuri. Nikasema si vyema kama sitafanya interview na Shivo. Kutengeneza hii kazi imekuletea nini baada ya kuitengeneza na mapokezi makubwa ambayo imeyapata mtaani?
Kuhusu kazi kwanza, swala kwamba kuniletea kitu, tumeshafanya kazi nyingi ambazo zimeshatupa vitu na ambazo hazijatuletea vitu, si unajua, lakini tunaitegemea kwa jinsi inavyokwenda, kwa sababu spidi ya ile ngoma ni kubwa. Kwa hiyo tunategemea vitu vikubwa ambavyo mpaka sasa hivi ina maana kwamba kuna vitu ambavyo vipo. Ushaona, simu nimeshapigiwa, baadhi ya watu wanataka kufanya kazi, lakini najua hiyo ngoma ni mchango mkubwa pia, ndio maana mpaka sasa hivi mmenifuata.
Baada ya kutengeneza ngoma hiyo ya Nina ya Mr. Liongo, ni ngoma gani kali nyingine ambayo umeifanya hapa katikati ambayo unajua hii ikienda mjini, ambayo bado haijatoka lakini unajua hii ikienda mjini itaenda kufanya balaa kubwa sana?
Ni ngoma ni nyingi. Yaani ngoma ni nyingi, yani nina ngoma kali. Yaani tuseme kwa sasa hivi nikisema nizungumzie ngoma, labda tuende studio ukasikilize. Labda wewe ukachague, mimi nashindwa kuchagua. Yeah. Ngoma nyingi kali sana.
Pia kwa sababu tuko jikoni, akijaribika kitu nitawapa nafasi ya kusikiliza kazi mbili au tatu ambazo umezifanya. Ni producer gani ambaye alikuinspire sana kufanya hii kazi ya music producer?
Hamna producer yoyote. Mimi nahisi kwa sababu hicho ni kitu ambacho kilikuwa ndani yangu. Nilianza kupenda mwenyewe kwa producer. Mara kwanza nilikuwa mwanamuziki, kitu kama hicho. Kwa hiyo ile kufika studio na mimi nikawa nimependa zaidi kuwa producer. Unaona? Kwa hiyo nikawa nimeachana na mambo ya kuimba na nini. Nikaingia kwenye masuala ya nani, ya produce music.
Turudi kwenye EP ambayo umetengeneza ya msanii Nina. Mmetengeneza nafikiri ni maproducer wawili kama sio watatu. Nimemwona Lafest kwenye interview nyingi sana akitembea redioni na nini na nini. Kwa upande wako wewe, sikukuona kwenye hii safari ya wewe kuwa media, kwa sababu kulikuwa na watu wengi sana ambao wamehusika kwenye hiyo EP kuitengeneza, alafu pia wakawa wanaenda media pia kujitambulisha, mimi nimetengeneza ngoma fulani, ngoma fulani. Kwa upande wako wewe sikukuona kwenye hii tour, nini kilikukwamisha kuwepo?
Mimi nafikiri sikuambiwa chochote kuhusu mambo ya tour. Ya, sijapigiwa simu kuhusu ningepata hiyo nafasi na kwamba tungekuwepo wote. Yeah.
Tuje tuzungumzie kitu kingine, ni kumekuwa na maproducer wengi sana hapa Mwanza. Na mara nyingi nimekuwa nikisikia wakilalamikiana producer fulani kanidisi fulani hawana ushirikiano na nini. Kwa upande wako wewe unazungumziaje hii hali iliyopo hapa, iliyopo kati ya maproducer na maproducer?
Kuhusu kutokusemana vizuri? Amna, mimi nahisi kwenye mambo ya hii sanaa, yani kwa jinsi ilivyo na mimi ni kitambo kidogo nipo kwenye sanaa. Yani mimi nafikiri ni maisha ya kawaida. Watu hawezi kuishi bila kusemana, hata wauza dagaa wakiwa pembeni watasemana, lakini iwe kwa faida isiwe kwa hasara. Yes.
Unamiliki studio, studio yako inaitwaje na inapatikana sehemu gani? Na pia utuambie kama kuna wasanii ambao wako kwenye recording label yako ya studio na vitu kama hizo hapo.
Yeah, studio yangu inaitwa Note Sound, iko Nyamanoro, Mwanza. Na msanii nahisi ni naye mmoja mmoja, kitu kama hicho. Yeah.
Nini kinakukwamisha wewe kusaini wasanii wengi sana kwenye recording label? Je, ni kwamba watu unahisi kama hawatatoa michango kwa ajili ya vitu fulani vikipungua studio, au ni kwamba hautaki kuwa na mzigo mkubwa sana ya wasanii wa kubeba wasanii tofauti na uwezo wako wewe jinsi ulivyo?
Hapana, kwanza huyo sio kwamba ni msanii ambaye nimemsaini. Yaani ni msanii ambaye tumetoka naye mbali. Yaani kuanzia anajifunza producer tulikuwa naye, kwa hiyo ni kama ndugu yangu. Yeah, kuhusu kwamba nimesaini hiyo kitu, wasanii si unajua tena ndugu yangu. Yeah. Ndio kujaza wengi ndio mwanzo wa kusemana sasa huo.
Imekuchukua miaka mingapi kufika hapa ulipo?
Miaka 5 hivi 6. Yeah.
Katika safari yako ya mambo ya uproducer, ni kitu gani ambacho umekutana nacho ukasema hiki kilitaka kunifelisha kabisa kwenye kazi yangu, labda kikataka kukatisha tamaa kabisa?
Ni vingi sana.
Tupe kimoja, nafikiri itakuwa fresh sana.
Mimi nahisi ni ile kipindi najifunza kutafuta, yani mfano kupata plugin, nilikuwa nahangaika kuna muda, yani si unajua download, yani kipindi hicho ilikuwa so sana, nilikuwa sijui mambo fulani.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa inabidi nitembee kwa mguu. Ya, ni umbali mrefu sana kwenda kutafuta plugin za bure, unaona?
Okay.
Ya, kitu kama hicho.
Okay, nakuomba uangalie kamera bila kuwatizama sehemu yote na uniambie shati ambalo umevaa limeandikwaje.
Hapo tutauana. Hapo
Jaribu, jaribu kwa sababu ni shati ambayo umeivaa pia ujue.
tutauana. Yaani kwanza sijawahi kuwaza kitu kama hicho.
Hujawahi.
Yaani hata sijawahi kuisoma kabisa.
Kwa kama imeandikwa neno baya hapa itakuwaje?
Yaani mimi si nimejistiri tu mwili.
Haya bana. Tulie kusikia kwamba una migogoro na producer H-Paul. Migogoro yenu iliishia wapi? Nini kilikuwa chanzo cha wewe kuingia kwenye sintofahamu na producer mwenzako wakati way back mlikuwa mnafanya kazi kwa pamoja?
Labda mimi nikuulize swali wewe kabla ya kukujibu.
Yeah.
Yaani wewe ulisikiaje kuhusu mimi na H-Paul lini tuna bifu? Au nani alikwambia na hiyo bifu ilikuwaje? Mimi na H-Paul hatujai kugombana. Hata juzi nilikuwa kwake na nimefika pale nikamkosa. Yeah, mimi sijawahi kugombana na H-Paul hata siku moja. Sijawahi kabisa.
Unajua kwa sababu hichi kitu kinanipa utata pia, kwa sababu way back niliona una hang naye sana, alafu baada ya kipindi fulani pia kusikika mna migogoro, sikuona kama mna hang pamoja kama ilivyokuwa awali pia, so nikasikia huenda labda ni kweli mchizi ana migogoro, alafu pia kulikuwa na sounds za chini chini kwamba ulikuwa kidogo unanyemelea mali yake, yani mtu wake na nini na mambo hapa na pale.
I say, yani nafikiri hata H-Paul ukimuuliza kuhusu mali yangu haijui, na mimi kuhusu mali yake sijui. Kitu kama hicho. Yaani hata yeye mwenyewe akisikia kitu atashangaa sana. Yeah, hamna kitu kama hicho. Yaani nashangaa sana. Sijai kuwa na beef na H-Paul mimi.
Kwa nini hamfanyi combination ya pamoja? Kwa sababu way back tulikuwa tukisikiza nyimbo tunasikia H-Paul, tunasikia Shivo, alafu pia kipindi cha mwanzoni nimesikia umefanya kazi combination na Alafest pia. Kwa nini H-Paul kwa muda mrefu?
Hamna, mimi nafikiri kazi tutafanya na project bado ni nyingi. Ya, pia tukifanya nafikiri kitakuwa kitu kizuri. Na sio kwamba nimegombana naye, yaani ndio nakwambia hata juzi nilienda kwake.
Okay. Ni kitu gani sasa ambacho unaweza kuwashauri ma producer wa Mwanza, kwa sababu wamekuwa wanalalamika sana, hawapati interview za redio, kazi wasanii wanapata tabu sana kufanya nao kazi, wanakuwa hawaelewani nao. Muda kidogo tu producer na msanii wamegombana, hawafanyi tena kazi. Ni ushauri gani ambao unawapa maproducer wenzako?
Hamna, maproducer hawana shida. Cha kwanza, unajua yule ni producer, tuseme ni kama yule ni kama dingi, umeona? Wewe msanii sasa inabidi tu wewe ukubali. Umeona? Ukubali kwa sababu wasanii tunawasaidia, alafu hawa wanaosema kusemana, hawatusemi kwa faida, wanatusema kwa hasara, yani wanatumaliza kiufupi, wanaua. Sasa hiyo ndio maana hata sasa hivi ukienda studio yani haukuti wasanii wa lebo, yani hata kitu kama hicho. Kwa wasanii mimi ni rahisi waache mambo ya kusemana nini. Ukienda kufanya kazi ufanye kazi. Ya, uchafue, utafute na kitu kingine, watafute kazi za kufanya ili wao wanatulipa hela.
Kwa ina maana wasanii hawana kazi?
Wao wanatulipa hela, tumechoka.
Wasanii hawalipi hela?
Hivi bro, nikuuliza bawe swali.
Yeah.
Kwa producer wa Mwanza, ukiangalia vizuri au ukituangalia vizuri, wewe unahisi ni hapa tulipaswa kuwepo au ni maisha haya tulipaswa kuishi? So sawa, so kweli.
Kwa mimi ambavyo nafahamu katika maisha ni kwamba maisha unachagua mwenyewe, right? Ni kama unachagua A au B. So mi nafikiri kwa upande wenu ni kwamba mmechagua maisha ambayo mko nayo this time. Sijui lakini kwa upande wako ikoje, sijajua gharama zako za studio, kwa sababu kuna studio zingine wanarekodi kwa bei cheap sana. Umeona? Sijajua kwanza wewe kwa studio yako na unafanya gharama za kurekodi kwa kiasi gani?
Huwa ni makubaliano, ndio maana kuna watu tunawasaidia. Yaani ukija vizuri unaweza ukasaidiwa, au nikakuona pia una kipaji na kusaidia, ila kuhusu gharama huwa ni maelewano.
Ni kazi gani ambayo ulifanya ikakuingizia pesa nyingi sana?
Yeah, so kazi za bongo. Kuna jamaa zangu tu wako nje, wao ndio kidogo nalipoga pesa nzuri.
Kumbe unafanya kazi tayari. Kwa hiyo wewe ni yani tunaita professional producer.
Mimi nahisi pia ni connection, mtu yote anaweza kafanya. Yeah, ni kwa ajili ya connection.
Hizo kazi za nje ambazo umefanya na msanii gani na alikulipa kiasi gani pia?
Nimefanya na wengi, nimefanya jamaa yuko Mexico, nimefanya mwingine yuko Norway, mwingine yuko Netherlands. Yeah, mwingine sijui kwa nchi gani huko. Kitu kama hicho. Wao wananitafuta, tuseme kazi zikiuploadiwa wanatafuta. Yeah.
Kitu cha mwisho tumalizie, labda kwa msanii ambaye anataka kuja kurekodi kwako, yupo mkoani, yuko hapa hapa Mwanza, anakupataje na atumie au ni msanii wa design gani ambaye anaruhusiwa kurekodi na HPO, yani wa kiwango gani, au ni msanii tu yoyote ambaye wewe akija kwako kwa sababu ana mkwanja au anakuja kuomba kusaidiwa unafanya naye kazi?
Sijakuelewa vizuri, msanii gani anaweza kurekodi HPO vipi yani?
Yani wewe Shivo ni msanii gani ambaye, yani link ya msanii nazungumzia, umeona, unaruhusiwa, yani uko ridhaa kufanya naye kazi. Unajua kuna linki za wasanii, unajua kuna huyu, kuna hivi vile, kuna hii, kuna B. Wewe kwa upande wako ni msanii afikie linki gani ili uweze kufanya naye kazi?
Nafanya na kazi na msanii anayejua kuimba, tuseme kitu kama hicho, anaojua mziki. Yeah. Huyo ndo nafanya naye kazi. Siwezi kufanya kazi na msanii ambaye hajui, kwa sababu itakuwa ni shida, labda analipa hela nyingi sana. Yeah.
Tutegemee kazi ya msanii gani ambayo iko mbioni kuachia kutoka kwako, kwa kumalizia, na uwashauri watu wasanii na maproducer wenzako ili muweze kusogeza mziki wa Mwanza kwenda mbele zaidi?
Mimi na kazi ni nyingi na kila siku zinatoka, nafikiri watu wanaona. Yeah, na pia tunafanyia wasanii kazi, kwa hiyo msanii anaweza kuwa na ratiba yake. Kama nilivyokuambia, labda mimi kazi naweza kusema inaweza katoka labda ni ya Imanoti ambaye ni msanii ambaye najua, labda Makolele, ndio naweza nikajua kwamba hiyo kazi inatoka lini, ila kwa wasanii wengine siwezi nikawa najua. Na umesema kitu gani kingine?
Una kitu gani cha kuwashauri maproducer, wasanii wafanye nini ili kuweza kuivusha sanaa ya Mwanza kwenda mbele zaidi?
Mimi nafikiri ni ushirikiano, tuache usnitch, tupendane. Yaani kitu kama hicho, tuache usnitch, tupendane, tushirikiane. Nafikiri sana itafika mbali sana.
Kuna neno ambalo
Kulipwa ile. Tulipane pesa.
Kuna usnitch. Nini yani unamaanisha nini? Kuna kipi behind hiyo usnitch? Kwa sababu umekuwa ukiongea sana au imeshakutokea watu wamesha kusnitch au nini? Tufafanulie kwa kumalizia kwa ufupi sana pia.
Kwa ufupi ni kwamba mimi nakumbuka mara kwanza nilikuwa BM. Hata nafikiri Mapromo anajua kipindi tuko pale studio. Nafikiri kuna kipindi sijui ilikuwaje, wasanii wote waliondoka wakataka kufanya na sherehe, yani kwa ajili kwamba sisi tutafunga studio. Kwa sababu wale hao ndo masnitch sasa nawazungumzia mimi. Yani mtu anakuwa na wewe akishafanikisha kitu anachafua, unaona, afu aenda kusema vibaya. Kwa hiyo ndio kitu waache, watu wapendane, tufanye kazi kwa kushirikiana.